Tibim.
Tibim.
Kwa majina Sylvia, mkaaji wa Nakuru, bunge la mwananchi, mtetezi ya wanyonge. Tukiwa Nakuru County, tunaongea, tunalilia serikali, viongozi wetu ambao tuliwachagua ili wajue sisi tuliwapea kazi, watufanyie kazi. Ajenda niko nazo tatu. Nataka nianze na kiongozi wangu. Ninasikia ndugu yangu hapa anaongea kuhusu opposition. Opposition tumejipanga gangari, hatuogopi. Wacha tukutaneni kwa debe 2027 ndio mjue vile William Ruto mapema ataenda. Munaonyeshwa na muoni. Saa hii vita inapiga rais wetu mstaafu. Mwache mzee apumzike. Rais Uhuru alifanya kazi. Uongozi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, life ilikuwa mzuri. Saa hii hata life band ikikuja hatuwezi enda juu hatuna pesa, lakini wakati ule tulikuwa tunaishi ndani ya bar. Unakunywa, unaoga huko, unakula huko, unacheza muziki. Hii ya UDA, hata saa hii wenye wanapiga muziki tayari wamefilisika wote. Wakati wa Uhuru Muigai wa Kenyatta alikuwa kwa uongozi, mwanaume mmoja alikuwa na wanawake saba, ako na wa mpango 10. Hii serikali ya UDA nataka niwaulize, hata mwanamke mmoja ameshinda mwanaume kulisha na watoto. Mtatuambia nini kwa hii serikali ya UDA? Hii serikali ya UDA mtatuambia nini? Nasikia mwingine anasema ati unga ilikuwa 200, ilikuwa 250 na pesa ilikuwa kwa ground. Hii ya 150 na hakuna pesa. Mwanaume saa hii amegeuka chokora, anaingia hoteli anakula ugali ya 30 bob na sukuma. Mwanaume akiingia kwa nyumba yake ananuka sukuma. Ya serikali ya UDA mtatuambia nini? Muachane na Rais Uhuru akae polepole. Rais Uhuru alifanya kazi na tuliona. Masomo ilikuwa bure, hospitali ilikuwa bure, maternity ilikuwa bure. Mimi serikali ya Uhuru Kenyatta nimezaa watoto tatu mara moja. Hii ya UDA hata kutamani tu nipate mmoja ndio sitamani. Juu si nitafanya aje? Alafu mnatuambia ati Uhuru sijui. Wewe kama hukuelewa kazi ya Uhuru Kenyatta, hakuna ingine utaelewa. Ninawaambia, si ati ninamwangukia. Uhuru alifanya kazi, Mama Ngina, Mama Kenyatta alituletea Linda Mama, kila kitu ilikuwa sawa. Sasa hii UDA hata Madam Rachel tukiuliza nini mzuri ambayo Madam Rachel ametufanyia, mtu atasema nini? Hakuna. Mwache kutupima akili. Nataka niongee maneno ya Rais Ruto. Ruto, we Mungu ndiye anakulaani. Saa hii nasikia sijui Kanja hakufanya kazi, sijui. Ninafikiria hao mabodyguard wako walikuwa Kalenjin, hata Mjaluo hayuko hapo, Mkikuyu hayuko hapo, Kisii hayuko, walikuwa Kalenjin wote. Chukua hizo toa. Juu hawa maisha yako ni hatari. Afadhali uandike Mjaluo ama uchukue Mkikuyu weke hapo. Mkikuyu hata inzi hata umbu itamuuma, hata tetemeka. Juu anakupea ulinzi. Ulikuwa na Kalenjin, lakini ndio sasa ulikuwa unakisiwa wewe nini mnawasumbua? Munaonyeshwa na muoni, bado mnalia ati oh, Kanja, Kanja. Kwani Kanja ni Mungu? Kanja si Mungu, na Kanja pia anataka tu akanjwe na binadamu kama yeye. Ruto, toa hao walinzi wako wote hapo waende. Weka Wajaluo watakufanyia kazi. Jaluo atakuja na mawe itajaa mfuko. Juu mawe ipandwi. Bag kwa mgongo atabeba, hiyo ni mawe. Bunduki umempea hapa na tear gas yote atabeba. Ulinzi itakuwa bora. Nimetoka hapo. Nataka niongee kaunti yetu ya Nakuru. Nasikia saa hii mnaanza kupiga mama yetu gavana. Ati sijui mnataka Korocho ndiye akuwe gavana. Madam Keroche, na kuambia, kaa kwa ofisi hapo mahali tulikuweka mpaka 2032. Wacha Madam Kika afanye kazi, mama anafanya kazi. Ama mnataka kufanya nini? Senator arudi.
Hata senator arudi.
Munataka mama awafanyie nini? Huyu mama ameajiri vijana wengi.
Mwambie.
Ofisi ya gavana ukiingia mpaka Kwa gate.
Unakunywa kachai.
Wanakunywa chai, wanakula na wanaingia kwa choo gavana alijenga.
Keroche utatoka zero.
Munataka nini? Muache Madam Kihika afanye kazi. Madam Kihika anasomesha watoto mayatima Nakuru hii.
Hapo sawa.
Madam Kihika wa mama wajana amejengea nyumba. Kwani unataka Madam Kihika aenda kujengea nyumba kwenyu? Si atajengea Mkikuyu, juu Mkikuyu ako na shamba hapa. Atajengea mwenye amenunua shamba Nakuru County, juu ni gavana wa Nakuru.
Rudia hapo kwa Keroche.
Hataenda Siaya. Mnatuambia Keroche, weka hapo mahali uliwekwa, ukitaka kuamuka hapo 2032, lakini saa hii ukijaribu gavana unaenda kuanguka, sera zako inaenda kupotea, lakini Kihika hakuna mahali anaenda.
Keroche hata seneta hawezi. Hapa hata hapa Arusha.
Mama, usistuke, tuko na wewe. Kura ni sisi, sisi ndio kadi, na tunasema mama anarudia term yake ya pili, hakuna upingamizi. Ninataka niongee kwa MP. MP naye nitaongea tu kidogo, nikifinyafinya kidogo, lakini mufanye kosa.